Walimu waaswa kusema shida zao ili wasijione duni. Hayo yamesemwa na Dr. Biteko. Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yangu, naamini uko salama na unaendelea na majukumu yako. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amewataka walimu nchini kuwasilisha changamoto zao na serikali ipo tayari kuzipatia ufumbuzi na imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kuboresha maslahi yao na pamoja na mazingira bora ya kazi. Dr. Biteko ameyasema hayo Februari 26, 2025 mkoani Geita wakati aliposhiriki katika Samia Teachers Mobile Clinic Geita inayolenga kusikiliza na kutatua kero za walimu mkoani Geita. Walimu, semeni shida zenu na wakati wote msijione duni. Oneni namna serikali inavyoweza kutatua changamoto zenu. Nataka niwakumbushe Watanzania kuwa ninyi ni nguzo ya taifa letu. Zoezi hili linamfanya mwalimu mwenyewe kukutana na watoa huduma serikalini ili kujua nini kitafanyika juu ya changamoto yake, amesema Dr. Biteko. Ameendelea kusema kuwa serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan itaendelea kutatua changamoto za walimu, na kwa kuwa nchi zote zilizoendelea zimewekeza katika elimu. Ametaja jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali katika kipindi cha miaka 4 kuwa serikali imelipa malimbikizo ya mishahara ya walimu wa shule za msingi na sekondari kwa walimu 5,061 yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 753 laki tatu na elfu arobaini na tisa mia mbili na tisa pointi sifuri sifuri. Kwa upande wa madeni ya uhamisho mkoani Geita, serikali imelipa jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 207 laki tano na elfu arobaini mia tisa pointi zero zero kwa walimu 1,024. Serikali imeendelea kupandisha walimu madaraja kwa wakati na mserereko kwa walimu waliocheleweshwa katika mwaka wa fedha 2023/24. Jumla ya walimu 10,839 walipandishwa kawaida na walimu 5,509 walipandishwa madaraja ya mserereko baada ya kubainika kuwa wamecheleweshewa madaraja yao, amesisitiza Dr. Biteko. Amesema ukokotoaji wa gharama za mabadiliko ya gharama za kuwabadilisha walimu hao madaraja ni shilingi bilioni 5 milioni 471 na laki mbili na elfu hamsini na tano na ishirini na tisa pointi sifuri sifuri kwa walimu waliopanda kawaida. Aidha, zilitumika shilingi milioni 368 laki saba na elfu sabini na moja mia nne themanini nukta sifuri sifuri kwa walimu waliopanda kwa mserereko. Pia jumla ya walimu 876 wamebadilishiwa muundo wa utumishi wao katika kipindi cha miaka 4 baada ya kujiendeleza na kuwasilisha vyeti vyao kwa waajiri. Akizungumzia madai ya walimu waliokwenda likizo, Dr. Biteko amesema katika kipindi cha miaka 4 serikali imeweza kulipa jumla ya shilingi bilioni 4 milioni 255 laki nane na elfu kumi na tatu mia saba pointi sifuri sifuri kwa walimu 11,783. Pia imelipa shilingi Milioni 25 na elfu 69, milioni 25 laki 6 na elfu 90 kwa walimu, ikiwa ni gharama za matibabu pale ambapo bima ya afya haikuhusika katika matibabu au ikiwa ni gharama za posho ya mtumishi pindi anapohudhuria matibabu katika hospitali za rufaa. Aidha, serikali imeendelea kujenga mazingira mepesi kwa ajili ya kujifunzia na kufundishia, ambapo kwa kipindi cha mwaka 2021 hadi 2024 mkoa wa Geita umejengewa shule mpya 154, kati ya hizo za msingi ni 74 na za sekondari ni shule 80. Katika hatua nyingine, Dr. Biteko amewataka wakurugenzi na wakuu wa wilaya kuanzisha kliniki ndogo ndogo za kusikiliza changamoto za walimu katika maeneo yao. Niwapongeze CWT kwa kufanyia hivi na kutumia rasilimali kwa ajili ya kutetea maslahi ya walimu. Kifanyeni chama chenu kiwe imara, kiwahudumie walimu, na sisi serikali hatutaacha kusikiliza chochote kitakachotoka katika chama chenu, amesema Dr. Biteko. Pamoja na hayo, Dr. Biteko amekitia moyo kikosi kazi cha maafisa waandamizi kutoka ofisi mbalimbali serikalini wanaosikiliza na kutatua kero za walimu kufanya kazi hivyo kwa bidii na hatimaye kupata matokeo chanya. Kwa upande wake, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na vijana na wenye ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi amekipongeza kikosi kazi kwa kufanya kazi nzuri ya kutatua changamoto za walimu kwa kushirikiana na CWT. Baada ya kazi kukamilika, itaweka misingi kwa watumishi wa umma kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia miongozo iliyopo, amesema Mheshimiwa Katambi. Katibu Mkuu Chama cha Walimu Tanzania CWT Bwana Joseph Misalaba amesema kuwa zoezi la kliniki hiyo ni matokeo ya kufanyika kwa ziara mwaka 2024 mkoani Mwanza iliyohusisha maafisa utumishi ambayo ililenga kukutana na walimu wenye changamoto za kiutumishi na kuzitatua. Walimu wengi wakitokeza na changamoto za kiutumishi na idadi kubwa ya walimu walijitokeza ambayo imetupatia nafsi walimu wengi wana changamoto za kiutumishi ambazo zingestahili kutatuliwa na waajiri wao katika maeneo yao, amesema Bwana Misalaba. Ametaja baadhi ya changamoto hizo ni madai mengi ya malimbikizo ya mishahara ambayo hayajaingizwa katika mfumo, uwepo wa walimu walioomba kubadilishiwa miundo, maombi ambayo hayajafanyiwa kazi kwa wakati. Aidha, kliniki hiyo inaratibiwa na Chama cha Walimu Tanzania kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Fedha, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Tume ya Utumishi wa Walimu TSC. Aidha, timu ya maafisa waandamizi kutoka katika ofisi za serikali imefanya kazi katika mikoa 20 hadi muda huu napokuletea taarifa hii. Hayo ndiyo ambayo yalijiri huko mkoani Geita, ambapo naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Biteko alikuwa huko.